Majina naitwa Jennifer Method, nakaa Msasani. Nilijifungua watoto wawili mapacha mwaka 2021 mwezi wa kwanza hospitali ya Mkoani. Nimekaa siku 4 nikagundua mwanangu anaumwa ugonjwa wa manjano, tukampeleka hospitali akatibiwa, tukarudi nyumbani. Kadri tunavyozidi tunakaa nyumbani, mtoto akazidi kubadilika. Mwisho wa siku akapata na huo ugonjwa ambao hawezi kukaa wala kutembea, hajiwezi. Kwa sababu pale nilipogundua hivyo, nilienda hospitali pale, ila waniambia mpaka wanipe rufaa. Kutokana na changamoto za kifedha sikuweza kwenda kwenye matibabu. Kwa siku ya leo nawashukuru Songa Mbele Foundation kwa msaada ambao wamenipatia, nawashukuru sana. Wameniahidi kwamba mwanangu atapelekwa katika matibabu.
Kwa jina naitwa Filipina Agusti wa Songa Mbele, ni kaimu mkurugenzi wa shirika linaloitwa Blessed Heart Songa Mbele Foundation. Shirika hili liko mkoani Katavi na linafanya huduma za watoto zaidi wenye changamoto na wanaohitaji huduma ya utengamao. Lakini pia mimi ni mama mwenye mtoto mwenye changamoto na anahitaji kufanyiwa mahitaji maalum kama ambavyo tunahudumia na watoto wengine. Kupitia mtoto huyu na mimi na sisi kama shirika tuliguswa zaidi kufanya huduma hii, na sio kazi nyepesi wala rahisi kwa familia inapokuwa na mtoto huyu kuendelea kirahisi. Kuna ugumu sana hata katika swala zima la uzalishaji.
Kwa majina yangu naitwa Songa Mbele Thomas Otaru, ni mkurugenzi wa shirika la Blessed Heart Songa Mbele Foundation. Siku hii ya leo tumefika kwenye familia ya watoto mapacha ambaye mtoto mmoja alipata changamoto, na tumewiwa kufanyika baraka ndani ya familia hii, kwanza kuwasapoti chakula, maanake mazingira ni magumu, lakini pili tumeona ni kuna namna ya kusapoti matibabu ya mtoto, na matibabu ya mtoto yanafanyika sisi BRT ni bure, lakini sapoti kubwa inayohitajika ni huduma ya usafiri. Karibuni tusaidie watoto. Tunaomba mashirika, watu binafsi, watu mbalimbali, hata viongozi, karibuni tuweze kusaidia watoto hawa kwa kuwaunganisha na huduma za huduma ya utengamao.